Takapomaliza kazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama nitakuwa hai inshallah, nitakuwa mlezi wa kundi hili. Siku tatu zile hakukuwa na kuchezana, hakukuwa na harusi, hakukuwa na kitchen party, hakukuwa sijui na mkusanyiko huko mabaa huko, mimina haikuwemo, hakukuwa na chochote. Zilikuwa siku tatu nzito. Kwa hiyo hii kauli mbiu ina mashiko makubwa sana. Ni risala yenu, na nimefarijika kuona jitihada na ubunifu wenu wa kwenda kidigitali kupitia wazo la Umalita App. Kwa bahati nzuri niko na waziri wa Habari, Sayansi na Teknolojia, TEHAMA. Na wakati mnasema nilimnyoshea kidole akanambia nimepokea. Kwa hiyo hilo limekwenda, limeenda, vijana wanasema sio? Waziri amelipokea na anakwenda kulitimiza. Wazo hili mkiliendeleza ipasavyo linaweza kuwa nyenzo muhimu ya kuwaunganisha mamalishe na babalishe na fursa za masoko, huduma za kifedha na huduma nyingine za uendelezaji wa biashara yenu. Kwa hiyo niwaombe sana, nimwombe waziri, nikuelekeze waziri, nenda kawatimizie haja yao, wapate mafunzo ya kutosha wao makao makuu Dar es Salaam, lakini na mikoa yote, ili waweze kuitumia vizuri na waweze kuwasiliana. Kwa hiyo nakuachia waziri, nasubiri mrejesho. Katika risala yenu pia mmebainisha vyema changamoto zinazowakabili au zinazoikabili fani yenu na kazi zenu, zikiwemo upatikanaji wa mitaji na mikopo ya masharti nafuu, ukosefu wa huduma za bima ya afya na mifuko ya hifadhi ya jamii, ukosefu wa miundombinu bora ya biashara na ukosefu wa mafunzo ya lishe, mapishi na usafi wa chakula. Kwa bahati ndani ya ukumbi huu tuko na wote hao. Masha Mshomba yuko hapa, huduma za hifadhi ya jamii, na yeye ndo anashughulika na sekta binafsi. Kwa hiyo Masha, hilo ni lako na nitasubiri mrejesho kutoka kwako. Na vile vile nikuagize waziri wa TAMISEMI kuwaunganisha na sekta ya afya kuhakikisha wanafikiwa na huduma za bima ya afya. Kule serikalini tukizungumza huwa tuna wasiwasi kama watu watajiunga na huduma ya afya kwa wote, lakini natia moyo kwamba makundi yanaomba yaweze kujiunga kwenye mfumo huo. Kwa hiyo tutawaleta watu wa NHIF waje wazungumze na nyinyi kwa mapana na marefu na mfanye maamuzi ya kujiunga na mfuko huo. Niseme tu kwamba changamoto hizi singeni, tunazifahamu, tumezichukua na tunaendelea kuzifanyia kazi. Kama nilivyotangulia kusema kuwa tuna mikakati mahsusi ya kuendeleza kundi hili muhimu la mamalishe na babalishe. Lakini pamoja nasi kuna taasisi za fedha humu ndani. Kuna CRDB Foundation, Azania, NMB, benki zote ziko hapa, TCB, benki zote ziko hapa na taasisi nyingine za fedha na wawezeshaji wengine wako nasi. Niwaombe sana twende tukafanye kazi kwa pamoja kuliinua kundi hili. Pamoja na changamoto hizi kuliletwa pia maombi. Ombi la kwanza ni rais kuwa mlezi wa umoja huu. Sasa nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa mlezi wa makundi yote ndani ya nchi, yote yote ndani ya nchi, ila kwa kundi hili nataka niwape advantage. Takapomaliza kazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama nitakuwa hai inshallah, nitakuwa mlezi wa kundi hili. Mafunzo ni muhimu. Wengine hapa ukifanya kazi vizuri, chakula kimekwenda, umepata mtaji mzuri, umepata faida nzuri, badala ya kwenda kufanya lamana na kuongeza biashara yako, tayari unaenda kwenye vikundi vya kutunzana huko. Unakwenda kutunza uonekane we bingwa, umetunza zaidi kuliko wengine. Hiyo haiwaletei tija ndugu zangu. Kwenye vikundi vya kutunzana huko.
Unakwenda kutunza uonekane we bingwa, umetunza zaidi kuliko wengine. Hiyo haiwaletei tija, ndugu zangu. Imarisha biashara yako, imarisha biashara yako, starehe zitakuja baadaye, lakini kwanza biashara yako. Agizo langu la nne ni kwa Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali iweke mazingira rafiki ya kisera na kisheria ili wafanya biashara ndogo ndogo za aina hii, mamalishe na babalishe na wengine, wanufaike ipasavyo na huduma za kifedha zinazotolewa pamoja na kukuza shughuli zao za kiuchumi. Na agizo la mwisho ni Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali iweke mikakati mahsusi kuhamasisha matumizi ya nishati safi ili kuboresha ufanisi wa shughuli za mamalishe na babalishe, kupunguza gharama za uendeshaji na kulinda mazingira, lakini pia afya za wapishi wetu hawa. Hayo ndiyo maagizo yangu matano, ndugu zangu, ili kuimarisha sekta hii. Ndugu viongozi, mama na babalishe, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, nirejee tena kuwashukuru ndugu zangu mamalishe na babalishe kwa kunipa heshima hii leo kuonana nanyi katika kongamano hili muhimu. Nimefurahi zaidi kumuona Masapta Sapta yuko hapa nasi, na kipindi kile kilikuwa kizuri, nilikuwa nakifuatilia sana, na nimepata mmoja kati ya wapishi ndani ya Ikulu ametokana na kipindi kile. Kwa hiyo yule aliyeendesha Masapta Sapta namshukuru sana sana sana, asante sana. Katika kongamano naseme aidha, nashukuru kwa kunitunuku tuzo heshima uhamasishaji ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nawashukuru sana. Naipokea tuzo hii kwa moyo mkunjufu na kwa unyenyekevu mkubwa, nikitambua kuwa jukumu langu ni kuhamasisha na kuweka mwelekeo, lakini utekelezaji halisi uko mikononi mwenu. Mimi nilihamasisha, niliweka mwanzo, mmepokea, mnaendelea nayo, na niwaombe sana muendelee na upishi wa nishati safi. Wakati mnaendelea kusambaza upishi kwa nishati safi, sisi serikalini tunahangaika kuwatafutia sasa eneo la pili la mazingira safi ya kufanyia kazi zenu. Hivyo nawashukuru sana kwa kuikubali na kuibeba kwa vitendo ajenda hii muhimu ya nishati safi ya kupikia kwa nchi yetu, na kwa bahati nzuri imepokelewa ndani ya bara la Afrika vile vile. Katika hatua nyingine, nawapongeza kwa kauli mbiu ya kongamano hili isemayo shiriki kulinda amani na mshikamano wa taifa. Amani ni hazina ya mama na baba lishe. Lakini mimi nataka niseme amani ni hazina ya shughuli zetu za kiuchumi na kijamii. Bila amani hakuna kujenga uchumi, hakuna shughuli za kijamii. Mmeshuhudia siku tatu zile, hakukuwa na kuchezana, hakukuwa na harusi, hakukuwa na kitchen party, hakukuwa sijui na mkusanyiko huko mabaa huko, mimina haikuwemo, hakukuwa na chochote. Zilikuwa siku tatu nzito. Kwa hiyo hii kauli mbiu ina mashiko makubwa sana, na niwaombe sana sana sana, endelezeni amani ya taifa letu. Ndugu zangu, shukrani zangu nyingine ni kwa wadau wote mlioko hapa na wale ambao hawakuja. Nimesema shughuli hii 70% ina
Kuna wakati siasa zetu, hata ukienda maktaba ukasome vitabu vya siasa, bado huwezi kupata ukweli wa nani kafanya nini na kwa nini.
Hapa hatuchambi umbea, hapa tunachambua ukweli, tunachambua bila kificho, bila kuacha hata nukta. Kaa tayari, kwa sababu tunakwenda kuchimba ndani zaidi, zaidi ya unachokisikia, zaidi ya unachokiona. Hii ni Harakati TV.